Mtazamaji popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya na kwamba unaendelea kuchukua tahadhari wakati huu ambako kumeshuhudiwa mvua nyingi tu kupita kiasi katika maeneo tofauti ya humu nchini. Jina langu ni Jamila Mbugua. Wanahabari wetu wamekuandalia mengi kutoka katika chumba cha habari, lakini siko peke yangu hii leo, niko na Pacha B Wanjiru.
Hujambo pacha mwenzangu.
Jambo, jambo, karibu.
Naam, basi tumekuandalia taarifa nyingi tu kutoka sehemu mbalimbali za humu nchini na vifuatavyo ndivyo vidokezo vyetu vya usiku wa leo.
Naam.
Tumewapoteza watu watatu, watoto wawili na mama mmoja ambao walikuwa wanacheza kwa maji.
Watu watatu wafariki huku wengine 2500 wakilazimika kuhama makazi yao katika kaunti ya Mandera kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kwa saa 36. Baraza la magavana laahidi kutenga pesa katika bajeti za serikali za kaunti ili kufanikisha mchakato wa kuajiri madaktari na wataalam zaidi wa matibabu. Na timu ya Kenya wanaume yamaliza ya sita katika mechi za mchezo wa hoki za bara Afrika kufuzu kwa michezo ya Olimpiki jijini Paris mwaka ujao. Naam, naitwa Wanjiru Mbugua na mtangazaji wetu wa ishara ni Bi Lucy Mwaura.
Moja kwa moja kwa taarifa yetu ya kwanza ambapo watu watatu wamefariki huku wengine 2500 wakilazimika kuhama makwao katika kaunti ya Mandera kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kwa saa 36.
Mvua hiyo ilisomba nyumba huku watahiniwa wanaojiandaa kufanya mtihani wao wa kitaifa wa kidato cha nne pia wakitatizika kufika shuleni baada ya barabara kufurika.
Ni taswira kamili ya mafuriko katika kaunti ya Mandera, chanzo chake kikiwa ni mvua kubwa ambayo wakazi wanasema ilinyesha kwa saa 36 na matokeo yake watu watatu wamepoteza maisha yao wakiwemo wanafunzi wawili wa darasa la 8 waliofanya mtihani wao wa KCPE hivi punde. Mwathiriwa watatu ni mzee wa miaka 89. Zaidi ya watu 2500 wakiachwa bila makao. Kamishna wa kaunti ya Mandera Amos Mariba alisema kwamba walioathirika tayari wamepokea msaada wa kibinadamu.
Watoto wetu ambao wamefunga na wazazi waweze kuona kwamba watoto hawakaribii maeneo ambayo yamefurika maji au kwenda kucheza katika sehemu hizo.
Kwa wakazi wa kijiji Tadarika eneo la Khalalio, kuhamia maeneo ya juu ndo suluhu pekee, kwani makazi yao yamesombwa na maji.
Kiti yao yote imeshukuliwa na maji, hawana kiti yoyote. Saa hizi mvua inaanza kukuja, hawana shelter yoyote, hawana kitu ya kukula.
Hasa, lakini Bula mzima imehama sababu sasa watu wameogopa kukua trapped na maji. Sasa hii Bula hakuna watu, wote wametoka na wameenda pande juu.
Watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 wakiathirika pia.
Shule ziko pale, wale mahali watu wanaishi wako pale, watoto hakuna mahali pa kupita.
Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa, mvua kubwa itaendelea kunyesha wiki nzima, huku baadhi ya maeneo yakishuhudia mafuriko. Yusufa kiripoti ya Dira ya Magwiji.
Kwingineko, baraza la magavana limeahidi kutenga pesa katika bajeti za serikali za kaunti ili kufanikisha mchakato wa kuajiri madaktari na wataalamu zaidi wa matibabu.
Hayo yanajiri huku baraza la magavana nchini na chama cha wahudumu wa matibabu, wataalamu wa dawa na madaktari wa meno wakiafikiana kuhusu mkakati wa kuwapandisha vyeo madaktari katika kaunti.
Mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana nchini, Muthomi Njuki, na katibu mkuu wa chama cha wahudumu wa matibabu, wataalamu wa dawa na madaktari wa meno KMPDU, Davji Atellah, walikutana katika eneo la Kathwana katika kaunti ya Tharaka Nithi ili kujadili maslahi ya madaktari.
I want to acknowledge that the role that the KMPDU is playing currently in Kenya is more or less working on a relationship with the counties who have the biggest health force for the health sector.
And they are giving us a lot of advice that can be able to add value in how we can be able to improve our services.
Baraza hilo la magavana liliafikia makubaliano na chama hicho cha madaktari nchini kuhusu masuala kadhaa yakiwemo kupandishwa vyeo kwa madaktari, kuimarisha kwa kinga ya matibabu ya wahudumu wa afya na pia kuboresha mishahara yao.
Promise that in their budget that is coming in the next financial year, they're going to see to it that they increase the number of health workforce. They've also looked into the way to retain the consultants so that they can actually attract.
Gavana Njuki alikariri haja kushirikiana kwa karibu na vyama vya wahudumu wa afya kwa minajili ya kufanikisha mpango wa afya kwa wote, kwa vile kaunti ndizo zinazotegemewa kutekeleza mpango huo.
Have harmony in how we shall implement the promotions of health workforce, and also we have asked on our part that they need to continue talking to their members who are the medical doctors to continue upholding professionalism.
Ili kuhimiza kinga kuliko tiba, wawili hao walikubaliana kuhusu haja ya kuimarisha uwezo wa wahudumu wa afya wa jamii ambao watakuwa wakishirikiana kwa karibu na madaktari na wahudumu wengine wa afya ili kupunguza msongamano katika hospitali mbalimbali humu nchini. Doreen Arange, Dira ya Magwiji.
Tukisonga mbele, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya mazungumzo ya kitaifa amesema watashinikiza kupata majibu kutoka Wizara ya Fedha kuhusiana na madai ya mishahara iliyozidi kiwango kama ilivyodaiwa na msimamizi wa bajeti.
Haya yanajiri huku baadhi ya wabunge kutoka mrengo wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wakitishia kupinga ripoti ya kamati hiyo bungeni ikiwa haitapendekeza hatua zitakazochukuliwa ili kupunguza gharama ya maisha.
Naona Ndung'u, waziri wa Ruto wa finance, anasema hii maneno Dr. Nyakang'o ameongea haijulikani inatoka we want to hear him. Akasema hadi wa sasa hajapata explanation ni kwa nini mshahara wake ambao unajulikana na umeandikwa she is a state officer, hiyo mshahara katika makadirio ya serikali national budget inaongezekwa na inawekwa 3 times.
Hawa watu wa Nairobi wamesema mukileta hiyo report mimi niruke page zote niende direct kwa page ya unga. Na wameniambia hawa watu nikisoma hapo kwa hiyo page ya unga na nikute hakuna kitu mumefanya kuhusu unga, hiyo report ikikuja bunge niangushe.
Na bila shaka ukiyastaajabia ya Musa utayaona ya Firauni.
Ya Firauni. Haya, viongozi kutoka jamii ya Wamasai wametia saini makubaliano ya kubuni eneo la kiuchumi la jamii ya Wamasai ambalo litajumuisha kaunti za Narok, Kajiado na pia Samburu.
Eneo hilo litashughulikia maswala yanayoathiri watu kutoka jamii hiyo.
Wakati huo huo, baraza la wazee wa Njuki Cheke kutoka kaunti ya Meru limeandaa hafla ya utakaso baada ya mti wa mugumo kuanguka, hali ambayo wanadai huwa ni ya mkosi.
Naam.
Mkataba wa kubuni muungano wa kiuchumi wa jamii ya Maa na kufutilia mbali muungano wa kiuchumi wa kaunti za Narok na Kajiado ili kujumuisha kaunti ya Samburu ambayo ni sehemu ya muungano wa kiuchumi wa eneo la kaskazini ya Rift Valley ulitiwa saini wakati wa mkutano wa kila robo wa mwaka wa viongozi wa jamii ya Maa mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru.
The Narok Kajiado Economic Bloc today has brought Samburu on board, Samburu County, and the name has changed from Narok Kajiado to Maa Economic Bloc, in line with the other blocks within the Republic.
Viongozi wa kaunti hizo tatu pia wameazimia kushinikiza kubuniwa kwa eneo bunge la Ilchamus katika kaunti ya Baringo ili kuwezesha jamii hiyo kupata uwakilishi bungeni ili kushughulikia jamii hiyo ambayo imeachwa nyuma kimaendeleo kwa miaka mingi.
In our midst, we have our brothers from Baringo as well, and they highlighted the thorny matter of representation and the need for Ilchamus constituency in Baringo County.
Wakati huo huo, baraza la wazee la Njuri Ncheke la Meru limetekeleza tambiko la kutakasa mti wa mugumo ulioanguka Jumatano katika sehemu ya Kinoru mjini Meru.
Imesemekana mti huo ni wa pili kuanguka katika kipindi cha wiki mbili katika eneo hilo, hali ambayo inaaminika kuashiria mabadiliko ya uongozi wa kaunti hiyo.
Na ishara ya mugumo kung'ooka sio hivi hivi. Kuna mugumo ilikuwa hapa showground iling'ooka juzi.
Waliona ni vizuri to cleanse, na wakaita wale wanajua mambo ya culture ndio tuje, ama mambo ya utamaduni ndio tuje tufanye ile inaitwa cleansing.
Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza aling'atuliwa mamlakani na wanachama wa bunge la kaunti hiyo tarehe 25 mwezi uliopita, na suala hilo sasa linashughulikiwa katika bunge la Senate. Tilio Marco, Dira ya Magwiji.
Jamila, unajua mkosa mila huwaga ni mtumwa eh? Haya, kwingineko, wafanyabiashara kadhaa katika eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, wamelalamikia uwezekano wa kuzuka kwa ugonjwa wa kipindupindu na magonjwa mengine yanayotokana na maji kwa sababu ya matumizi ya maji chafu.
Wafanyabiashara hao wanasema taka zinazokusanywa kutoka mji wa Kakamega na zinatupwa karibu na vyanzo vya maji, na ikiwa suala hilo halitashughulikiwa kwa dharura, basi afya ya wakazi wa sehemu hiyo imo hatarini.
Soko la Masingo katika eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, ni moja ya sehemu ambako taka nyingi zimetupwa. Wafanyi biashara hapa wanasema maombi yao kwa maafisa husika yamepuuzwa.
Hizi takataka yenyewe venye zinawekwa hapa, maji na iko hapa, tunaweza pata ugonjwa na watoto sana sana hapo kwa maji. Unajua maji, hoteli iko hapa, maji iko hapa, watu ndio uchafu ndio hapa, machungwa ndio hapa, watu wanauza hapo.
Uvundo na nzi kutoka taka hizi zinaathiri wafanyi biashara wa vyakula.
Takataka iko juu, maji yenye tunatumia iko chini. Hiyo inamaanisha uchafu ikitoka huko juu inateremka mpaka kwa maji, na hiyo maji ndio tunatumia kwa hoteli, sisi wenyewe tunakunywa.
Unapopakulia customer chakula kule kwa hoteli, unapata hiyo meza imejaa na inzi, na hizo inzi ni kubwa kubwa, so inafanya customer hawakuli hiyo chakula sana. Wakiona hizo inzi kwa hoteli, hata ukipanguza namna gani, hiyo inzi haziondoki kwa sababu ya hii takataka.
Wananyooshea kidole cha lawama maafisa wa afya ya umma wa kaunti ya Kakamega na watu waliopewa kandarasi za kuzoa taka kwa hali hii inayowaweka katika hatari ya ugonjwa wa kipindupindu na magonjwa mengine yanayotokana na maji chafu.
Tunaona hii kaunti ni kama haitusaidii, hata watu wa Nehema ni kama hawatushughulikii. Kama uchafu inayosajaswa hapa inatuadhiri sisi, na hakuna mtu mwenye, tukitoa malalamishi hakuna mtu mwenye anatushughulikia.
John Muniafu, mkurugenzi wa halmashauri ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira katika kaunti hiyo, anasema jaa la taka lililo Rosterman liko wazi kwa matumizi na akawaonya wale wanaotupa taka kwingineko.
We want to caution the traders and also other individuals who are dumping waste within the urban areas of Kakamega, in areas that are not designated as disposal areas, to adhere to the requirements under the waste management regulations, to adhere to the guidelines provided to them by the county government of Kakamega and the Kakamega municipality.
Beatrice Gatonye Ngetich, Dira ya Magwiji.
Shukran sana Beatrice Gatonye Ngetich kwa taarifa yako hiyo. Jamila, unajua kama Kibarani ilisafishika,
Waniambia na mimi nilikuwa hapo.
Hey, hakuna mahali ambapo hakuwezi kusafishika, hata kule Kakamega, labda kama
Mandera, Meru, nimeona leo kuna barabara imekatika kabisa, hakuna barabara. Na hizo ni athari za mvua nyingi ambayo kwanza tuliambiwa itakuwa ni El Nino, kaja ikapunguzwa. Sasa sijui kama ni El Nino ama ni ndugu yake El Nino, lakini muhimu ni kwamba tunachukua tahadhari. Hata ukiwa unaendesha gari ama uko nyumbani ama uko sehemu za chini, basi unatakiwa upande juu ili kwamba usiangamie kwa mvua hiyo.
Bila shaka.
Mpenzi mtazamaji, tuna mengi tu baada ya muda mfupi, kwa hiyo tunakusihi usende mbali.
Hello. Tumevuna zile eka 10 zote. Wanapokera.
Ati?
Yani kuweka ndani ya trailer.
Usinicheleweshe.
Don't worry. Yes, sawa. Oleseti, by Friday utakuwa na mzigo.
Uko sure haitachelewa?
Barabara ni nywe.
Kenya Roads Board is committed to ensure an efficient road network for a prosperous nation. Your fuel levy at work.
Saving Tips brought to you by Equity. Saving money is a key aspect of building wealth and realizing your financial independence, whether you're saving for future investments or for a rainy day. Do it conveniently at the comfort of your mobile phone by simply using the Equity mobile app or logging onto Equity Online to get started today.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, kumbuka pia unaweza kuendelea kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @Wanjiru Mbugua na pia vile vile @KBC Channel 1 @Jamila Mbugua.
No. Jamila Mbugua.
Naam, Rais William Ruto ametoa wito kwa wakaazi wa kaunti ya Tana River kushirikiana na serikali katika kuboresha kaunti hiyo na kuiwezesha kuzalisha chakula cha kutosha kwa taifa hili.
Haya. Kiongozi wa taifa ambaye alikuwa katika siku ya pili ya ziara yake katika eneo la Pwani alikagua mradi unaoendelea wa unyunyizaji maji mashamba wa Bura.
Ziara yake, yeah. Rais Ruto ambaye aliandamana na naibu wake Rigathi Gachagua alisema zaidi ya ekari 25,000 katika eneo bunge la Bura zitakuwa chini ya mradi huu wa unyunyiziaji maji
Serikali inalenga kuimarisha uzalishaji wa mpunga nchini na kupunguza uagizaji wa mchele kutoka mataifa ya nje.
mpunga. Awali rais alizuru kaunti ya Lamu ambapo alizindua ujenzi wa barabara ya kilomita 50 ya Mtangawanda, Faza, Kizingitini na barabara kadhaa muhimu ambazo zitafungua na kuimarisha uwezo wa eneo hilo na kuimarisha usalama.
Hii itakuwa barabara ya kwanza ya lami katika eneo la Lamu Mashariki.
Bila shaka.
Kimaliza, nimeambiwa ya kwamba bado inahitaji milioni 450 na hiyo pesa nitaenda kutafuta, ndio tuhakikishe ya kwamba hii 26 kilometers tunaishughulikia, na baadaye ile imebaki ya mwisho pia tukuje tuipangie vizuri, kwa sababu this time round hapa kwenu Bura tunataka hizi ekari 25,000 kabla ya 2027 tuwe tunalima mpunga na tunazalisha chakula, ndio mpate chakula na mtusaidie kulisha Wakenya wengine.
Hii umetupatia imani na ukasema ile 400 million imebaki utatimiza. Tuko na wewe, uko na foot soldiers. Ukitutimizia hii 2027 hata usikuje huku.
Tunalete mchele kutoka ng'ambo, tunatumia rasilimali za kigeni na tunapata hasara kubwa. Sasa nyinyi tunataka mjiunge na ile watu ya huko Kirinyaga ya Mwea, mulime mchele ya kutosha, mulishe hii watu ya Nairobi, mtawalisha.
Bandari ya Mombasa imepokea meli nyingine ya abiria wiki chache tu baada ya kung'oa nanga kwa meli kubwa zaidi duniani ya MV Logos Hope.
Meli hiyo kwa jina Diana iliyo na abiria 57 na mabaharia 109 iliwasili leo asubuhi kutoka bandari ya Lamu ambako ilikaa kwa zaidi ya saa 8.
Kuwasili kwa meli hiyo kunatarajiwa kuimarisha sekta ya utalii humu nchini wakati wa msimu huu wa shughuli nyingi za utalii unapokaribia.
Saa 1 kamili asubuhi leo, SH Diana ikiwa na abiria 57 na wafanyakazi 109 ilitia nanga katika bandari ya Mombasa. Meli hiyo iliwasili humu nchini kutoka kisiwa cha Pemba Ijumaa na kutia nanga katika bandari ya Lamu. Afisa mkuu wa mawasiliano wa halmashauri ya bandari za Kenya Bernard Osoro anasema SH Diana ndiyo meli ya kwanza ya abiria kutia nanga katika bandari ya Lamu tangu ifunguliwe.
Yesterday she was in Lamu and Some passengers toured the island, which you know is a highly prestigious place under the UNESCO regulations. And they had a day, despite the rains. And overnight they boarded and have traveled all the way to Mombasa. They're here today for a day again. About that 5 passengers have already disembarked, and some are in town and some have gone to tour places like Samburu, Amboseli, I mean, before they come back. And then in the evening they'll disembark to Seychelles.
Huku meli zaidi za abiria zikitarajiwa kuwasili katika bandari hizo mbili, KPA inashirikiana na wadau wakuu wa utalii na wanachama wa shirika la safari za meli za abiria barani Afrika ili kuimarisha vifaa katika bandari hizo.
We are working very closely with key stakeholders like Kenya Tourism Board, the PAMESA as an organization, and other members of the Cruise Africa Association to see how we can best make this facility and the Port of Mombasa the home port for some of the cruise vessels. Just like we have some of the vessels using the ports of South Africa as home ports. If we have this as a home port, it will be very easy for having regular sales, because we should be able to facilitate all the needs of the vessels from this end.
Watalii hao walisema wamefurahia safari yao na vilevile kujionea tamaduni mbalimbali.
We've been very welcome, very warm welcome, and people are there very friendly. It was raining, so a little bit difficult to move, but we are not made of sugar, so we are allowed to walk around with no problem. It was very nice, very, very interesting. Different culture, as I told.
Baada ya Mombasa, SH Diana itaelekea katika kisiwa cha Mahe nchini Ushelisheli. Abdulaziz Abeid, Dira ya Magwiji.
Jamila, wewe uko na mchezo sana. Ile ni SH Diana.
SH Diana.
Na ile shughuli inanipa, yani inanitamanisha sana kuanza likizo ya Disemba.
Sijali, karibu sana. Mimi imenikumbusha wakati tukiwa wadogo, zile meli zikija, watu wakisema mameno ameingia, mameno. Mameno ilikuwa ni Waamerika sababu walikuwa hatuelewi vizuri. Na tukisonga mbele ni kwamba jamii ya Wakuria imeanza kutumia muziki wa kitamaduni na sanaa kukabiliana na tatizo la ukeketaji wa wanawake wakati huu ambapo wanafunzi wako likizoni.
Mkakati huo unalenga kutumia lugha ya Kikuria kuwafikia wananchi na watu wanaoendeleza uovu huo ambao baadhi yao hawaelewi lugha ya Kiingereza wala ile ya Kiswahili.
Taarifa zaidi ni kwenye mkusanyiko habari za magatuzi.
Jamii ya Wakuria imelalamikia jinsi ukeketaji umewafanya wasichana wengi kutotimiza ndoto zao maishani. Jamii hiyo inasema kwamba matumizi ya muziki na sanaa kwa kutumia lugha ya jamii hiyo kutasaidia kutokomeza uovu huo katika jamii hiyo ya Wakuria.
Through this festival is to sensitize the community through local and original arts to talk about these things. We are giving them a platform to talk about the issues that they're facing in life, and we are measuring particularly on faith, freedom and feminism.
Kwingineko katika kaunti ya Kilifi, chama cha watumizi wa mahakama ya kushughulikia kesi za watoto huko Malindi kimeelezea wasiwasi wake kuhusiana na ongezeko la dhulma za kimapenzi dhidi ya watoto katika kaunti ndogo za Malindi na Magarini. Wakiongozwa na hakimu mkuu wa Malindi Elizabeth Usui, chama hicho kilisema visa 139 vya dhulma za kimapenzi dhidi ya watoto vimenakiliwa katika mahakama ya Malindi mwaka huu kutoka visa 96 mwaka jana.
Ikifika Januari tutaambiwa cases zimekuwa kiasi gani. Kwa hivyo mwito wetu sisi kama washikadau, wazazi, watoto wanakuja kwenu nyumbani saa hizi. Jamani, tuweze kusaidiana ili ikifika Januari tusiwe na hizi kesi.
Wakati huo huo, wakazi wa kaunti ya Embu wametoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa miradi yote iliyoorodheshwa katika eneo hilo imefadhiliwa kikamilifu na wanakandarasi katika eneo hilo kunufaika na miradi hiyo.
Wananchi wanafaa kusema kinagaubaga ile project yenye wanataka ifanyike ama zile project ziko kwa roho zao, na hii ni muhimu zaidi kwa sababu ownership ya project za serikali lazima ikuwe wananchi.
Katika
Kaunti ya Kajiado, zaidi ya wafanyikazi 150 wa shamba la maua katika eneo la Isinya waliandamana kulalamikia hatua ya wao kufutwa kazi bila kupewa ilani. Wafanyikazi hao waliachishwa kazi bila malipo na michango yao ya vyama vya ushirika pamoja na malimbikizi ya mishahara ya miezi mitatu.
Tumefanya kazi kwa hii kampuni over than 10 years na hatujalipwa mshahara, kitu ya kwanza, hatujalipwa service, na mdozi wetu alichukua pesa zetu za sacco hajatupea.
Na aliyekuwa rais wa Nigeria amempongeza Rais William Ruto kwa kuwa mwanaharakati wa mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika na kupigia debe kuimarishwa kwa kilimo na kuzingatia teknolojia mbalimbali za kilimo barani humo. Jonathan alikuwa akiongea jijini Nairobi wakati wa kuhitimishwa kwa kongamano la Afrika la teknolojia ya kilimo.
To the President Ruto, he has been a voice in terms of climate change in Africa. He's been a voice in improvement of agriculture, and we will expect him to continue to do more for us.
Hatimaye mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi amewashauri wanafunzi wa vyuo vikuu kushauriana na watu wanaowaamini nyakati za hali ngumu maishani.
Where our children get frustrated and they are depressed and they get into the level of wanting to commit suicide and all that. Institutions of higher learning is a place of the greatest investment.
Mchungaji Dorcas alisema hayo alipozuru chuo kikuu cha Karatina, kaunti ya Nyeri, ambapo aliwahimiza vijana kujiepusha na matumizi ya mihadarati na pombe. Jacqueline Macharia, Dira ya Magwiji.
Mchezaji wa Lotto Moto.
Mungu awabariki sana.
Ni wengi wanakushukuru bila hata wewe kufahamu.
Niliona Mungu wa ajabu ameshuka.
Ni wengi wanaokuaminia.
Imejaa, imebaki, yani I'm just happy.
Ni wengi wanaokuombea ushindi.
Hawa ndio niliachiwa na mama yao wakati aligonjeka kwa muda.
Ni wengi unaowagusa kwa kuwapa afueni na imani ya maisha.
Asante na Mungu akubariki pia.
Ni wengi unawatembelea.
Through hii program ndo tunajua vitu zingine.
Na imani yako inawapa amani.
Akaaga juu ya kansa.
Ushindi wako ni wa wengi.
Romwa miekanga romwa.
Asante mchezaji wa Lotto Moto.
Karibu sana katika Dira ya Magwiji Michezo. Mimi ni Art I Lemuka. Tuanze na hoki ambapo timu ya taifa ya wanaume ya mchezo wa hoki ilimaliza ya sita katika mechi ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki barani Afrika baada ya kufungwa magoli 4-3 na Nigeria katika mechi ya kung'ang'ania nafasi ya tano. Tizama jinsi mambo yalivyokuwa. Timu hiyo ya humu nchini ilipoteza matumaini ya kujikatia tiketi ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki Jumatano iliyopita baada ya kufungwa mabao 3-1 na Ghana kwenye mechi ya makundi. Ghana itachuana sasa na Uganda katika mechi ya kung'ang'ania nafasi ya tatu, ilhali Misri itapambana na Afrika ya Kusini kwenye mechi ya fainali. Wakati huo huo, timu ya Kenya ya kinadada itachuana na Ghana katika mechi ya kung'ang'ania nafasi ya tatu. Na mchezaji Chandler Fry aliibuka mshindi wa makala ya kwanza ya mashindano ya gofu ya disc yaliyoandaliwa katika uwanja wa Rimpa huko Kiserian. Zoe Andike alitoa taji ya kinadada kwenye mashindano hayo yaliyowavutia wachezaji wengi walioshiriki kwenye vitengo zaidi ya vitano.
The game was good. I actually ended up shooting 19 down, a course record by 6 strokes, so I didn't miss any holes. And I got a eagle on one of the holes as well, so it was a lot of fun today.
I want to get as many schools playing so we can have tournaments throughout the year, like schools would have tournaments in every other sport.
I want to see that happen with disc golf.
It's creating a happier and a healthier environment because it's so accessible. The goal worldwide is that more people would enjoy it because it is a way to enjoy yourself, enjoy your time alone or with friends and family. So happier, healthier communities.
The techniques of playing the game, I mean, it's interesting because the discs that you throw, of course, are susceptible to the wind. So the more windy it is, the harder you have to throw the disc and the lower you have to throw it, or else the wind will take it and put it somewhere you don't want.
It is a good sport where you don't need to use too much money to create the sport. Anywhere can be a playing field because we use much of the forests, and I know Kenya has multiple forests, so it will be an advantage for the sport because we can play anywhere so long as we have trees.
My concern to the government is that I would like them to support the disc golf team in making it to be viral.
Naam, na tukiachana na mchezo wa golf wa disc, tuangazie masuala ya uogeleaji ambapo zaidi ya waogeleaji chipukizi 500 wanashiriki kwenye mashindano ya majaribio ya kitaifa ya uogeleaji yaliyoanza hii leo katika uwanja wa Kasarani. Mashindano hayo ya siku mbili yatakamilika kesho, huku washindi wakijikatia tiketi kuwakilisha taifa kwenye mashindano yajayo ya kimataifa jijini Kigali, Rwanda.
Kulingana na kinara wa shirikisho la uogeleaji humu nchini Maureen Owiti, kikosi kitakachochaguliwa kitashiriki katika mashindano ya uogeleaji barani Afrika almaarufu Zone 3 yatakayoandaliwa kati ya tarehe 23 na tarehe 26 mwezi huu jijini Kigali, Rwanda.
We're just taking the people with the highest FINA point. Zone 3 will be an age group category, so that in each of the age groups. Whereas Africa Juniors, the swimmers are between 14 and 18 years old. For World Championships, we have a stricter criteria. All the swimmers must have met above 600 FINA points.
Kenya pia itashiriki katika mashindano ya chipukizi barani Afrika yatakayoandaliwa kati ya tarehe 3 na tarehe 6 mwezi Disemba nchini Mauritius, na hatimaye mashindano ya uogeleaji duniani yatakayoandaliwa mwezi Februari mwaka ujao jijini Doha, Qatar.
Swimming has been a bit hard, but it's worth it because you get faster every time you try your best.
Kinara huyo pia alidokeza kuwa mikakati hipo ya kuanzisha mashindano kadhaa ya uogeleaji kwenye kaunti zote humu nchini.
So far I've swum 2 events, 50 back and 50 fly. I cut 1 second in my back and 2 in my fly. And how to maintain. I normally talk to my coach normally tells me what to do, right? So if it's maintaining my kicks or controlling my breathing, that's what I improve in.
Naibu kamishna wa michezo humu nchini Elizabeth Wamalwa alisema kuwa serikali itaunga mkono ukuzaji wa mchezo huo humu nchini.
We are trying to support many sports, many disciplines, so that we can have bigger numbers in Olympics. So swimming coming in, and we know that many of them are potential swimmers and able to get into the Olympics. It's going to add to the numbers.
Kenya itashiriki katika mashindano hayo baada ya marufuku yao kuondolewa na shirikisho la uogeleaji duniani FINA.
All the swimming lovers, get back to the water, get out of the woods, get back to the waters, improve your timing wherever you are, and swim clean. That is the message we want to pass to you. Swim clean, do not dope, forget about doping.
Huku siku ya kwanza ya mashindano ya uogeleaji kwa chipukizi ikikamilika, waogeleaji watajitosa majini siku ya kesho, kila mmoja akitumai kuorodheshwa kwenye kikosi cha Kenya kitakachowakilisha nchi kwenye michezo ya kimataifa. Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.
Naam, vizuri sana Dan Mwendwa. Tuangazie kabadi. Timu ya Githurai Cheetahs ya mchezo wa kabadi iliandikisha ushindi wa alama 23-3 dhidi ya TAK katika mkondo wa pili wa ligi ya kabadi iliyochezwa katika ukumbi wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Timu 12 za wanaume na 6 za wanawake zinapigania nafasi ya kushiriki fainali za ligi hiyo itakayoandaliwa tarehe 3 hadi tarehe 10 mwezi Februari mwaka ujao.
Timu ya Githurai Cheetahs iliishinda mechi hiyo kwa alama 20 baada ya kuilaza timu ya Kabadi Attack kwa alama 23-3. Tobias Mureithi alitajwa mchezaji bora baada ya kutoa jumla ya alama 18. Katika mechi nyingine, James Kamweti alifunga alama 35 huku Black Falcons ikibandua KU Hawks alama 55-49.
Alan Odiwuor. Fantastic tackle there. Fantastic tackle. Oh, Alan Odiwuor reaches the center line.
Aidha, Kasarani Lions iliishinda Kiambu Pluckers kwa alama 9 katika mechi iliyokamilika kwa alama 51-42. Katika ligi ya wanawake iliyoingia mkondo wa tatu leo, Kasarani Lionesses iliishinda timu ya JKUAT alama 69-36.
She rages, she struggles. Oh no, she doesn't in the center line.
Brenda Kwamboka alitajwa mchezaji bora wa kike baada ya kutoa jumla ya alama 28.
Kwamboka, fantastic dash from jersey number 8 from the right corner. She doesn't reach the center line.
Timu 12 za wanaume na 6 za wanawake zinapigania nafasi ya kushiriki fainali za ligi hiyo itakayoandaliwa tarehe 3 hadi 10 mwezi Februari mwaka ujao. King'ori Mwangi, Dira ya Magwiji.
Naam, Bruno Fernandes aliifungia Manchester bao la pekee na kuandikisha ushindi wa goli 1 dhidi ya Fulham. Mechi ya Arsenal na Newcastle itakuwa inapigwa mwendo wa saa 2:30. Nimefika mwisho wa Dira ya Magwiji michezo. Mimi ni Art I Lemoka na nimetoka.
Oh, umetoka haraka, umetoka haraka. Umefanya hivi. Disc. Mimi najua hii golf ya kawaida
Swash. Unacheza golf?
kidogo.
Acheni nyinyi bwana.
Sasa wewe hii
Game iko saa 2, game iko saa 2, Arsenali na Fulham. Game iko pale, kwa hiyo tukutane huko
si Arsenal na ni Arsenal
Arsenal na Newcastle.
na Newcastle na bila shaka.
ya na Newcastle. Fulham wamecheza sasa hii ndio wamemaliza na Man United. Sasa kuna kile kitu ambacho kimenikera sana, nilikuwa nakwambia.
Kipi?
Kuongezeka kwa fare, nauli ya SGR kutoka 3,000 hadi 4,500, yaani nyongeza ya asilimia ngapi?
Nauli. 50.
50. Na hatujapewa sababu, na hata wakitoa sababu sijui kama itakuwa ni sababu ya kivipi, maanake hiyo pesa ni nyingi na inauma sana ya, lakini yote ni yetu hayo, tumeambiwa tutakaza kamba zaidi na zaidi.
Ni nyingi kweli kweli. Bila shaka.
Mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kutoka katika chumba chetu cha habari, na kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa za usiku wa leo tunasema asante sana. Mwenzetu wa ishara amekuwa ni Bi Lucy Mora. Hadi mara nyingine, jina langu ni Jamila Mbugua. Usiku mwanana.
Nami naitwa Wanjiru Mbugua, tukutane ndani ya Bridge over Congo. Kwa heri.
Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums.
Experience the more convenient future of rail transportation at the Kenya Railway.